Unasema nisuze kuhusu nani ex boyfriend wala mume.
Na interview tena wai.
Eh, sawa. Waamini onekea ni haina shida. Sawa, bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. I hope umetune unasikilizia michongo yote na interview kali pale hapo zinapandishwa. Leo tuko na Shishi Baby Shilole mwenye vyakula vyake. Mambo vipi?
Safi sana.
Shwari. Mbona umependeza sana, umenenepa sana. Sijui unakula watu
Na enjoy maisha ni mazuri.
au unakula watu?
Maisha tu ni mazuri kwa kweli. Na furaha ndani ya ndoa yangu.
Sasa unanenepa peke yako, sio usimpe shavu hata umpe hata Ruby hata umpe na shavu naye anenepe kidogo.
Ruby inategemea akiachia moyo wake anaweza kanenepa. Kunenepa ni moyo kuamua. Yes.
Wewe mwake ameuficha ficha.
Sijajua. Sijajua.
Okay. Mara nyingi Shilole unakuwa uko proud sana na ndoa yako, uko proud sana na mume wako. Tofauti labda na wanawake wengine kidogo na pa ugumu hivi, akiwa mbele za watu kuhusu mume wake aweza kumuongelea. Wewe nini kinakupa nguvu?
Hawajiamini, wana mambo mengi. Mimi sina mambo mengi, najiamini. Ndio maana ninaweza kuwa proud na mume wangu. Yes.
Wengine wanafeli wapi?
Hawajiamini, wana mambo mengi. Ndio maana hawawezi kujiamini, kuwa proud na waume zao.
Au kwa sababu uko kwenye ndoa ndo maana.
Inategemea hata ukiwa haupo ndani kwenye ndoa, kuwa tu proud na mtu wako ambaye unampenda. Yes.
Okay. Nywele sijawahi kuona Shilole iko kwenye ukiwa kwenye style kama hii.
Nywele imeambatana na nyimbo. Nyimbo iko high, nywele iko high na nyimbo iko high. Kwa hiyo nakutana na high na low kama nyimbo ya Baba Levo.
Nywele ya wapi?
Hii nywele ya Shishi Baby tu hii. Alafu ninunua mtumbani 2500.
Acha masiara.
Kweli?
Shilole anatupanga.
Sasa mimi sinakwambia, sasa unataka nikwambie milioni? Ni 2500 hii nywele nzuri. Ninunua mtumbani.
Kwa ukapita pita, unapita
Alafu kuna mshikaji wangu anauzaga, analetaga vitu. Akaniambia Shishi, nimepata nywele itakupendeza sana. Na ni kweli umeona ilivyopendeza eh? Au unasemaje Ngongoseko? Sasa mambo ya fashion vipi?
huo unapita
Niko vizuri?
huwa unapitaga pitaga mitumbani unanyakua nyakua vizuri kabisa.
No, na mtu wangu tu ananileteaga vitu, ananichagulia vitu vizuri ambavyo navipenda ananiletea. Kwa hiyo kama yeye ananiletea tu zawadi rafiki yangu. Yes.
Sawa, ngoma yako mpya hii, da, pindua meza.
Hatari.
Hebu tuambie kidogo nini humo?
Ni nyimbo tu ambayo nimeleta ya watu wa enjoy, wafurahie kutokana na pindi hili la corona. Tunataka tuipindue corona, tunataka tuikimbize, alafu tufanye mambo yetu mengine, turudi kama tulivyokuwa zamani. Yes.
Okay. Comment zote nasema Shishi Baby bwana sasa hivi kama muziki kwa sababu anapiga mishe nyingi sana na inspire watoto wa kike sana. Kwa nini muziki asiuache tu wa staff?
Yaani muziki unabaki kuwepo kama mama. Kwa hiyo jamii inanielewa mimi kupitia muziki. Lazima nitakapokuwa naongea nao alafu wanasikiza na background ya muziki wangu, mambo yanakuwa mazuri. Haiwezekani mimi niongee afu nisikie muziki wa Shania Twain. Sio sawa.
Ushafikiria lakini wewe kustafu muziki?
Bado. Bado kwa kweli. Nipo.
Bado kama muda gani hivi?
Bado sijaamua, ikitafika wakati nitasema. Yes.
Okay, inspiration yako watoto wa kike, unapambana kuhusu watoto wa kike na mwanamke mmoja hivi shupavu sana. Hujafikiria hata sekta ya uongozi siku moja hivi Shilole tumuone yuko pande zile bwana kwenye uongozi?
Nimefikiria mambo yataenda vizuri natumai. Bado ila niko vizuri kwenye mapambano. Si nilikwambia nataka niwe pale kwenye jimbo langu la Igunga. Yes, nataka niwape wananchi kile ambacho nataka. Yes.
Niki wa pili amesema baada ya miaka fulani. Nilisikia sijui na nani baada ya miaka fulani.
Mwaka huu.
Wewe mwaka huu. Kwa hiyo wewe na Steve Nyerere mwaka huu tunaona. Maana Nyerere
Tuombe Mungu.
wewe Igunga.
Mimi Igunga.
Chama.
Tanzania chama changu CCM.
Sasa mbona tuoni zile pilika pilika kila siku uko mjini, kila siku uko
Tulia, wewe unajuaje kama mimi naendaga na ndege na kurudi? Au unaonaje kama na safari zangu? Igunga kuna mambo mengi, kuna ungo.
Wewe ndio sehemu tusijue.
Ndio tu kuna vitu vingine vya siri.
Picha.
Picha za nini? Kampeni haitaki picha.
Lakini wewe mwaka huu tupo.
Hatupo kwa uwezo wa Mungu.
Baba Levo ndo ameandika hii ngoma. Nimeona hujampa mashavu anakuakia kwenye simu.
Tulie, Baba Levo ameshiriki kiasi kikubwa kwenye nyimbo yangu. Ukweli ni kwamba nampa shout out alioniandikia wimbo huu, I mean aliotoa idea ya wimbo huu. Ni fundi jiko langu pale Shishi Food. Ni fundi tu alikuja kutengeneza jiko langu kutoka kuwa la zamani kuwa la kisasa. Na akaniambia Shishi, nakupenda za wewe ambavyo una haso. Nina idea ya nyimbo nikupe. Ndio akanipa Pindua Meza kibabe. Kwa Baba Levo akapata mashairi kuanzia hapo.
Baba Levo.
Kwa hiyo lazima tumpe credit zake fundi jiko langu. Ni mshikaji tuweze ndio maana naambiwa vipi usimdharau mtu.
Lakini usipompa mashavu kwenye redio ndio kisanga.
Sio kisanga, kwani mimi namshindwa mbo ule naye aende zake huko. Kaandika nyimbo, hajaandika sana, kaandika kidogo tu.
Tumalize kwa hili. Itokee bwana shemeji yetu wa taifa Uchebe anataka kuongeza mke wa pili kwa Shilole. She's ready.
Ni ngumu.
Kwa nini?
Hapana kwa kweli.
Dini sinaruhusu.
Wewe mimi aniache mimi awe mwanamke mwingine.
Dini inaruhusu.
Lazima na wewe si uoe wewe.
Dini sinaruhusu lakini Shilole. Dini inaruhusu.
Inaruhusu ni kweli, lakini mimi sitakubali.
Dini Kwa nini?
Kwani lazima kaka?
Sasa na wewe dini inaruhusu Shilole.
Si mimi sikubali.
Kwa nini jamani?
Akitaka afanye hivyo.
Utashindana na mwanaume?
Mimi bwana wewe atashindana na mwanamke pia?
Mwanamke hawezekaniki.